Karibuni wadau wangu wa Liwoko Channel. Kwa majina naitwa Jeremia Liwoko. Leo napenda niwaletee mada ambayo niliwaahidi kwamba kuna video inakuja baada ya hii iliyopita, ambayo inahusu utofauti uliopo kati ya mapenzi na upendo. Huo utofauti wake ndio nataka niwaletee leo. Kama ile uliiona au ukiiona, sasa hii utaielewa zaidi. Ingawa mwanzo nilikuwa naongea kuhusu habari maana halisi ya upendo na mapenzi, hiyo ya mwanzo. Hii sasa ni utofauti wa mapenzi na upendo. Mapenzi na upendo ni vitu ambavyo kama vinaendana lakini viko tofauti. Anaweza nikakupa mfano mdogo kwenye swala la matatizo. Kwa mfano, mamako kapata tatizo, mamako unampenda, sawa, unampenda tu ndio, na wewe uko mbali kidogo naye. Utakachokifanya kwa sababu unampenda, unaweza ukafanya njia yoyote, hasa hasa utatuma pesa. Utatuma pesa na kuangalia uwezekano wa yeye kufika wapi hospitali. Lakini tukija upande wa pili kwenye mapenzi, yani mapenzi ninapozungumzia ni ile hali imepita kwenye huo upendo. Sasa huyu mtu yuko lazi kuacha anachofanya kwa wakati huo na akaondoka, haijalishi yuko kwenye mazingira gani. Kuna watu wanagombana mpaka na mabosi zao kwa ajili ya hayo mapenzi, ana mapenzi. Ila upendo unaweza ukafanya tu kwa sababu ukamsaidia mtu ukiwa hata mbali, kwamba bwana fanya hivi fanya hivi fanya, kwa sababu unampenda, unaamua kujitoa kwa hivyo, kwa sababu ya nini? Ule upendo. Lakini mapenzi, mtu ananyanyuka yeye kama yeye mzima mzima, kwa sababu kile kitu kiko ndani. Nafikiri hapo utakuwa umenielewa maana ya mapenzi na upendo. Upendo ni ule ambao tunapendana tu kama mjomba, dada, shangazi, mama mdogo, mama mzazi, baba. Upendo huo. Mapenzi ni tofauti. Mapenzi ni mtu ambaye unahitaji uwe naye hasa kimwili, then baadaye kuwa mwanandoa wako. Kwa mfano, mapenzi unapoanza naye huyu mtu, ina maana wewe una ruhusa kwenye mwili wake. Hayo ni mapenzi, yaani kwako kajivua chochote kile unachotaka kushika wewe uko free. Hayo tunaita mapenzi. Sasa anaporudisha hayo mapenzi unampa na yeye anarudisha, yaani mnachangia hayo mapenzi, ndipo kinapatikana kitu tunaita kama imani fulani na uwekezaji, kwa sababu naamini huyu ndo wa kwangu. Naposema imani, nazungumzia kule kuamini kwamba huyu ndo wa kwangu na hakuna mtu mwingine ambaye atakuwa naye. Hapo ndo unaanza kuwekeza kwa huyo mtu. Utawekeza, utawekeza, utawekeza akili, utawekeza fedha, utawekeza muda wako, kiasi kwamba kwa kweli hata unapofanya shughuli zako hutaki kusikia baya lolote limkute huyo mpenzi, kwa sababu unampenda. Sasa basi, huyu mpenzi ambaye wewe unampenda sasa, kinachokuja kutokea baadaye ya wewe kumpenda, atatofautiana asilimia kubwa na wazazi wako, kwa sababu ya mapenzi. Wale umewapenda, yaani wale kule kuna upendo, huku kuna mapenzi. Ndio maana wengine hata familia zao wanasema kawekewa dawa, huyu kalishwa limbo, hata hakuna cha limbo, hata hakuna cha nini cha dawa yoyote wala panado. Maana huyo sema dawa labda wewe mnajua panado. Hajapewa kitu chochote. Ni mapenzi na sio upofu. Upofu ili neno waliliingiza ni kwa sababu huyu mtu vitu vikubwa anavichukulia vya kawaida, ni kwa sababu yale mapenzi. Mapenzi yanakufanya usamehe, mapenzi yanakufanya usikae na kitu rohoni, usikae na kitu moyoni kwamba kanifanyia hivi. Kama unampenda ni vyepesi sana kumsamehe, kwa sababu umempenda kimapenzi, hujampenda kama kumpenda wengine, kama mjomba, kama shangazi, kama nani. Hapana, huyu umempenda kimapenzi. Nazungumzia mapenzi kwa sababu unakuta mtu anatolewa kwamba yule hana akili. Wewe unajua kwa sababu ya mwanamke. Hapana, no. Hajiui kwa sababu ya mwanamke, anajiua kwa sababu ya mapenzi.
Yeye alionayo, yani tatizo sio kwa mwanamke, tatizo analo yeye. Yaani wewe unaniangalia ndio una tatizo hilo. Kama ulijidhuru kwa ajili hiyo, wewe ndio una tatizo. Sasa basi, na hilo tunaliita tatizo kwa sababu wengine mnapitiliza. Yaani unapenda kama unapitiliza. Sawa bwana. Kwa hiyo cha kufanya ili sasa uweze kujua kirahisi kwamba mapenzi yako vipi. Nafikiri umenielewa hapo kwamba yako vipi. Hayo ndio mapenzi. Na habari ya upendo ndio ile nilikwambia, wa ndugu na watu wako wa karibu, ule sasa tunaita ni upendo, kwa sababu ule ni kwa sababu tu mnajaliana, mnapeana vitu na nini na nini na nini, basi lazima umpende kwa sababu ndio mtu wako wa karibu na mnasaidiana katika mambo fulani fulani. Lakini huyu ni zaidi ya yule, huyu kakuruhusu na kakupa mwili. Kwa hiyo unaona huo tofauti sasa hapo. Kwa hiyo ni tofauti moja kubwa sana. Si kazi ndogo mtu mzima na akili zake akuvulie nguo wewe asiyekujua. Kinachounganisha ni hayo mapenzi, sio upendo. Ingawa wenyewe unaanzaga huko mwanzo, lakini hayo mapenzi ndio yanawaunganisha, yanawafanya nyinyi mvuliane nguo, msione aibu. Mwingine anaweza tu akapumua hapo na mwenzie yupo ikawa hamna shida. Kwa sababu ya nini? Ya mapenzi. Mapenzi hayahesabu mambo mabaya. Anaweza akakolea kwenye chakula na wakala na asiseme. Hayo nini? Mapenzi. Kwa hiyo ni tofauti. Mtu ukimpenda akipumua, kwa lugha ya Kiswahili chepesi, sisi tusemeje hapa ili angalau okay, tuseme akijamba haya, wakati labda mnakula, haijalishi mko wawili, ila unampenda sawa, utaguna. Ukiguna ina maana tayari unaonesha maana halisi ya upendo. Mapenzi uguni, unakausha tu, unaendelea na stori zingine, mambo yanaendelea. Kwa hiyo huo ndio tofauti wa mapenzi na upendo. Nafikiri hapo utakuwa umenielewa. Mtazamaji wangu, usisahau kusubscribe na kucomment na kushare na kulike, ili kila nitakapotupia uwe unapata vitu vipya na kuna kitu kipya kinakuja. Hicho sio mchezo, usipange kukikosa. Kuwa nami, endelea kubaki nami, tuko pamoja. Bye.